Rosso.
Eagle Music.
Yeah. Public music to the top. Tushavimbiana sana, heshima imerudi mtani, ipo siku itajulikana nani jembe nani mtani. Huwezi fanya nachofanya kozi sifanyi kwa ushindani, naziba pengo mwanya kozi uwezo hatufanani. Kazi kutoka hapa kibongo bongo man, hamjui kuchana mna fosi fosi fan.
E bana, ulikuwa unalijua hili? Leo tunazungumzia kuhusiana na mwanamuziki wa kizazi kipya kabisa, mwanamuziki wa hip hop ambaye anafahamika kwa jina la Mrosso MC. Mrosso MC aliweza kufahamu kipaji chake akiwa na miaka 14, na ndipo hapo sasa alipochukua maamuzi ya kuweza kuanza sasa kuonesha yale mavituzi, kuanza kurap, kuchana mistari kama yote akiwa na miaka hiyo 14, ndipo aliweza kurekodi ngoma yake ya kwanza akiwa ameshirikishwa huko pande za Arusha Ngalinalo, akiwa na msanii anaitwa Bell Supplies. Ngoma yake ya kwanza kabisa aliweza kurekodi Mwanza, ambayo aliweza kuifanya katika kundi linaloitwa BNG. Kama nilivyokustua, BNG aliweza kutoa ngoma yake ya kwanza katika kundi hilo inayoitwa Kichwa. Ngoma hiyo iliweza kuleta mashabiki wengi sana sana mpaka kufikia wasanii wengine kuomba remix. Tunajua tena watu wakishaona umeshatoa kitu kizuri, basi unaweza kuangalia da, mtu fulani anatoa kitu bomba kabisa, kwa hiyo wanakuwa wanakutafuta huku na kule, lakini akaona so issue sana. Watu wenyewe sasa ambao waliweza kuomba remix kati yao ni Mantizo, lakini pia Souls D na God Member waliweza kuomba remix. Baada ya remix ya Kichwa aliweza kuachia ngoma yake inayoitwa Never Stop. Aliweza kumshirikisha msanii mwingine wa hip hop anaitwa Lockman pamoja na Mantizo. Lakini bana, kitu cha kushangaza zaidi, ile ngoma iliweza kuleta matata kidogo, lakini mambo yakakaa shwari kabisa katika mstari. Si unajua tena bana, kuna mistari mingine inaweza ikawa inagusa watu kuna kule, lakini mambo yalikaa poa. Tunajua tena tunaojuana tunamalizana kwa vilemba tu. Aliweza kurekodi nyimbo nyingine tena inayoitwa Wingo, lakini hakuishia hapo tu, kwa sababu tunajua msanii ambaye anaweza kuandika na kuimba hawezi kuishia nyimbo moja tu. Akatoa wimbo mwingine tena unaoitwa Imetoka Hivyo. Hii ndio ikawa babu kubwa kabisa, akaweza kuachia na video yake kabisa moja kwa moja. Watu waliipenda wengi na waliweza kumfuatilia sana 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 katika mitandao ya kijamii. Lakini hakuishia hapo tu, kwa sasa anatarajia kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Chekereni Season 1. Washabiki wote waweze kukaa tayari mkao wa kula kabisa tarehe 19 mwezi wa 3. Ngoma hii inaachiwa wazi kabisa. Najua wengi mtaipenda, ina mashairi mazuri sana ambayo yanaelimisha, yanaburudisha. Tunajua kama vile pale kwa wasanii anaowapenda Mrosso MC wa Kibongobongo tunazungumzia, anampenda Nikki Mbishi, anampenda One The Credible pamoja na Joh Makini. Lakini nje ya kibongobongo sasa tunasema watu wa mambele kule, anampenda Lil Wayne, anampenda Khaligraph. Hii inaonyesha wazi kwamba anapenda hip hop. Tuachilie mbali wasanii wakubwa, lakini pia wapo wasanii chipukizi ambao anawakubali katika mashairi yao na pia anawakubali katika kutoa nyimbo zao kama vile God Member pamoja na Wantizo, Sauce D, wote anawakubali. Kwa hiyo issue nzima ni ile tu kuungana kwa ushirikiano ili kusudi waweze kutoa vitu vizuri zaidi. Tunajua tena kabisa wasanii chipukizi lazima mambo yakae sawa kuhusiana na swala zima hili la muziki. Ndipo kama unahitaji kutoka, usilete ubishi. Usisahau kusubscribe, like and comment ndani ya Jitegemee Online. Je, wajua ni Public Music? Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa sendo za kisasa zaidi zinazokwenda na fashion za kiume na za kike kwa bei maelewano sawa na bure. Wanapatikana Rock City Mwanza, maduka 9 mkabala na Champion. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu 0748035239 au kwa wale wote wanaotumia mitandao ya kijamii tembelea Instagram @AloisMrossoTZ au Facebook Alois Mrosso. Utaweza kupata bidhaa bora na zenye uhakika. Unachelewaje kwa mfano?